Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilimwomba Mheshimiwa Mufti aliponiamrisha hili, kwa kuwa sisi tuna dalili dalili hata kama sio rasmi za kuishi sana, tuendelee kuvuna kwa wazee. Sisi tafika muda wetu, lakini mzee kasema sema walau kidogo, na sina jinsi nitie amri, lakini pia hii ni saa 7, kuna wengine wanatoka mbali sana. Kwa kigezo hicho niseme neno moja, waqul i'malu fasayara Allahu amalakum. Agizo la Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia Bwana Mtume, waambie watu wako, wafuasi wako, fanyeni, jishughulisheni. Na mimi kwa agizo hili hili niseme wanafunzi wenzangu, siwezi kuwaambia mashehe, jamani fanyeni. Wazee walifanya hawa kwa maana ya kusoma, na sisi ndiyo muda wetu tusome. Nilimpongeza hapa hapa baba yangu Shekhe Yusuf, unatupa raha. Nimechelewa kidogo, lakini imezungumzwa sheria tupu. Tusomeni, kuna shida mitaani huko. Katika mjeledi wa 6 Ibn Taymiyyah katika Jamiul Masail, tunaita Fatawa Ibn Taymiyyah, alisema alaikum bimadhhabi ahli albaladi. Nyinyi tena hapa sitaki kuwapa zawadi ya irabu kwa sababu ndio nyumbani kwake, nitachekesha.
Mswalie Mtume Muhammad.
Neno lenyewe alotumia Ibn Taymiyyah al-Harrani, alaikum, naijua ala hapo, mimi naongea na nyinyi wanafunzi wenzangu, alaikum bimadhhabi ahli albaladi. Watu mitaani wanavuruga, wanaambizana hakuna madhehebu. Walimu zangu wengi, nyinyi wanafunzi wenzangu, mlikuwa mnasema indana shafiiina, wakati huko wanasema hakuna nini, na nyinyi mnatuambia indana ashafiiina. Sisi kama wana madhehebu ya Imamu Shafii. Lakini mimi muono wangu isomwe sana sheria kwa shida iliyokuwepo, isomwe sana sharia. Kuna mwalimu wangu mmoja alitoa mfano katika kutufafanulia. Kwa mfano, amepelekewa masala hakimu kadhi labda ya ndoa iliyofungwa bila ya walii, kadhi mwenyewe wa madhhabu labda madhhabu ya Ahnaf, yeye akaipitisha ndoa. Huyu msomi mwana wa chuoni wa madhhabu ya Shafi hapaswi kuvunja nini na kutengua fatwa yake. Maneno haya kwa wenzetu kwa wanasema ni maneno yasiyokuwa na dalili, kumbe ndiyo sheria yenyewe. Alijtihadu au alijtihadu la yunqadhu bimithli, ndiyo kanuni ya sheria. Kwa hiyo ndiyo muono wangu kwenu wanafunzi wenzangu, tupambane, tujue fiqi ala almadhhab, tujue na khilafu almadhhab.
Lakini pia tuyajue masailu khilafia na masailu muttafaqa, na masailu khilafia tuyajue katika taratibu zake za kisheria, maana tuna ikhtilafu almadhahib na kuna ikhtilafu alashabi fi hikayati almadhhab. Manake hata uko kwenye madhhabu ya Shafi nako kuna ikhtilafu, uko kwa Ahnafi nako kuna ikhtilafu. Tunapoona ala sahihi au ala alasahi na kuwa na maana gani? Kwa huu ndio muono wangu. Mheshimiwa Mufti kanambia sema walau kidogo, la kusema sina, minguli imejazana hapa, mimi nitasema nini? Na Waswahili wanasema, ni wanong'oneze wanafunzi wenzangu, bora uwe samaki mkubwa kwenye mto kulikoni kwenda kuwa samaki mdogo baharini, utamezwa na wakubwa.
Nabii Muhammad.
Ukiwa kisamaki kidogo dogo ukikaa kwenye mto huku unaonekana mkubwa, huku utakuwa mkubwa, ukitiwa baharini kule unakwenda kuwa mdogo, wakubwa watakumeza. Sasa mizee imejazana hapa, na sio mizee tu ya kawaida kawaida, wasema ile zee pale limekaa linalinda kwa sababu chawi tu. Mizee yenye ilmu Allah atuwekee, ikiwezekana tuwaanike kama mpunga. Manake sisi talabatul ilmi kama hatuna marji ni afa. Lazima ifike wakati masala yakitushinda turudi kwenye nini? Marji zetu. Tunakwenda kumuinua Sheikh Subki kitandani, baba yangu Sheikh Shabani Juma hapo hapo ananong'ona hapo, masala yanaenda hivi, narudi mtaani mimi natamba huko. Watu hawajui nimetoka kufinywa ndani huku na wazee. Kwa hiyo tuwaombee dua wazee wetu na vijana, tushike, tupige kazi na tuheshimu mashehe zetu. Msijifundishe, nisisahau neno hili, kudharau mashehe wa wenzio. Katika tatizo la vijana wa sasa tunapenda kudharau yule nani yule. Wewe unavomdhalilisha na kumtukana shekhe wa mwenzio, anaumia, ipo siku atatukanwa shekhe wako. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.